Bwana, vijana na wakubwa kama mimi, wengine tuko umri sawa, lakini nawapita tu kwa sababu mimi ni mwenyekiti tayari, naongoza huu mtaa. Kwa hiyo nimewaita hapa, nataka tuzungumzie na hili tatizo kubwa lililokuwepo la huyu bwana Ngomanagwa. Mambo mengi yamekuwa yakitokea kwa ajili ya mtu mmoja. Watu wanakabwa kijingajinga, uhuni wa kishenzi usio kisiri. Sisi wanaume tupo. Ndio maana leo nikasema nimwite ndugu yangu mjumbe na wanaume wote mashababi, tukae tuangalie tunamtokomeza vipi, tunamuondoa vipi katika eneo letu huyu bwana, kwa sababu watu wanashindwa kutoka saa 2 saa 3 kwa ajili ya mtu mmoja. Wakati mwingine watu wanakabwa mchana. Kwa hiyo mimi nikaona tu organize wote kwa pamoja, alafu tuunde kompani ya moja ambayo itakuwa kama convoy, kama platoon. Tunamtafuta huyu bwana Ngomanagwa, tukishamshika tunamkamata na kisago kidogo kidogo ambacho hatokisahau, alafu hatumpeleki katika vituo hivi vya karibu, kwa sababu mara nyingi tunamkamata tunampeleka kwenye kituo cha karibu, anafanya nini? Anatoka. Tunampeleka Stakishari, Karakata, ndani ndani huko, tunamuingiza huko wapi kule panaitwaje kule, Majani Mapana. Majani Mapana, kama sio Majani Mapana tunampeleka kule Mabatini, Maturubai, lakini sio vituo vya karibu. Sio, mnanielewa? Sasa kama vijana lazima tupambane. Ndio maana kuna nyimbo yetu tunasema vijana
Jana msilale, lale lale,
lale lale, vijana msilale, bado
bado mapambano. Vijana msilale, lale lale, vijana msilale, bado mapambano.
lale lale lale, bado
Na sisi hatulali, lali lali, na sisi hatulali, bado mapambano.
lale lale. Lazima tupambane, tusonge front ile kiuni kisera. Tukitoa mwenyekiti na sisi wenyewe tunaweza tukafanya information kubwa. Sio, tunaelewana bwana?
Bwana,
Mjumbe yupo kwa ajili ya kutusaidia
mimi niseme tu kitu kimoja. Hili jambo sisi kama serikali limetuumiza na limetukwaza, kwa sababu tuko wengi hapa, lakini kama alivyosema mheshimiwa, vijana ndiyo nguvu kazi.
sana.
Kwa tulichokifanya tumetengeneza foundation, si umeshanielewa? Tumewachagua watu ambao tunawaamini kutengeneza nao mkakati kazi, sijui umenielewa jamani? Tuweze kuingia katika historia ya mapambano ya kumtoa adui katika mji wetu. Kwa hiyo tusiukubali unyonge, tusiukubali unyonge, kwa sababu takwimu imefanyika, takwimu kubwa tumefanya mwaka 2012. Mimi nilikuwepo mjumbe wa shina na niliwaongoza watu wa sensa nyumba na nyumba kuchukua orodha ya wananchi wanayoishi katika kata ya mheshimiwa, si ndio jamani? Takwimu inasema kata ya mheshimiwa ina watu 8,613, sio?
Umempata?
Umenielewa?
Na mimi katika takwimu zangu pale ofisini mpaka sasa hivi nikiangalia katika watu 8610 na ngapi waliowataja humo, umeona kandamizia, wanaume tuko 5,000 tu basi.
Wanawake 2,000, sio? Umenielewa? Kwa hiyo unaona ni jinsi gani wanaume tuko wengi, tunashindwa vipi na mwanaume mmoja? Mwanaume mmoja anatusumbua sisi katika huu mtaa. Mwisho wa siku tunaingia katika kashfa ya kuonekana sisi ni wanaume wa daa. Tukatae huo ujinga wa kukubali sisi kuitwa wanaume wa daa. Sio, umenielewa jamani?
Right.
Kwa hiyo tukifikia mwafaka, tukikubaliana katika hiki kikao, tutakachokifanya tutapiga mkutano wa hadhara. Lakini katika mkutano wa hadhara anatafutwaga nani wa kumfunga paka kengele. Kwa hiyo sisi tumejitolea kumfunga paka kengele, kama alivyosema bwana, kama huni sisi wenyewe huni tuna uweza. Anapigwa mtu chuma analala. Sio, umeshanielewa? Wakati tuko wadogo tumecheza sana.
Tushadondosha mtu mnazi, unapigwa unaruka kimo cha chui. Tena kipindi kile cha tobo bao, mtu unapigwa tobo bao.
Kwa hiyo mimi wazo langu mheshimiwa, wewe mheshimiwa umesema kwamba huyu bwana mkubwa tukimkamata sisi tumpeleke vituo vya mbali. Lakini kabla ya kumpeleka vituo vya mbali, ninachokitaka mimi niwape example.
Ndio.
Niwape mfano kitu ambacho ninachotaka tumfanyie. Mfano ameiba simu. Mfano ameiba simu. Tumemkamata na ile simu. Unachokifanya cha kwanza, tunachukua mkono wake, tunauweka katika stuli, tunapiga hiki kibimpi.
Kibimpi hicho.
Kibimpi, tunamkata vibimpi.
Sio, umeshanielewa? Tunamkata vibimpi, tunakuja tunaweka mkono huku, tunamkata ili goti la hapa wanaita kongolo.
Kongolo.
Tunamkata kongolo.
Hiyo inaitwa kongolo.
Kongolo. Sijui mmenielewa jamani? Mmenielewa? Kwa hiyo hili jambo tusikubali. Tusikubali ujinga, tusikubali kunyanyaswa. Tukishamkata vitu vyote atakuwa yuko hivi. Atakuwa anaitwa tipwa tipwa tetema. Tipwa tipwa Atatetema.
Tetema.
Yeye ni nani? Yeye ni nani jamani?
Mjumbe anapozungumza ana jazba.
Kabisa.
Ili linamuuma hivi alivyokaa, mfano anatokea atakavyomlukia, yani inaitwa ni kuchumpa.
Kuchumpa.
Anachumpa naye.
Kuchumpa la kupala.
Wewe Bwege. Nimekusikieni kila kitu mlichokuwa mnakizungumza. Sikia, kabla siku ya leo kuisha, naomba unitafute. Umenielewa?
Nakuelewa.
Na ole wako.
Mbona unanitisha mimi? Nakuja mimi natoka huko nakimbia, nafika hapa hata kupumzika sijapumzika. Unanitisha. Natoka kupigana na watu huko zaidi ya 10. Basi ningefika hapa kistaarabu, ungeniuliza kaka unakimbia nini? Nakimbia polisi mimi. Unaona unakuja unanitisha. Nitakupiga. Sitajali uchizi wako, nitakupiga na uchizi wako. Leo ni siku mbaya sana. Alafu unakuja unanitisha tisha kiboya boya. Chizi nini? Jinga kabisa.
Ngomanagwa kaondoka. Yaani ukisikia damu ya kunguni ndo hii. Yaani mimi ndo nina damu ya kunguni. Tulikopo wangapi tunajadili hapa, mimi ndo naambiwa nimtafute Ngomanagwa jamani, si uonevu. Mwenyekiti sijui mjumbe mpaka anajichanganya. Mjumbe ndo kakaa hapo kabisa anajigamba. Nataka kukata vibimpi, hajamuona yule mpaka mimi. Najuta mimi kuwa mwenyekiti. Uonevu tu. Kubwa mzima kuonea watoto wa watu. Ngomanagwa akija usifungue mlango.
Eh. Bro, kwema?
Fresh.